Na sio mimi tu, hakuna mwanamke anayependa kuulizwa swali kama hili hapa. Una mahusiano? Umeolewa? Unaishi na nani? Unajishughulisha na nini? Baba, unataka kuomba kazi? Wewe si unaomba mahusiano? Si unaomba mahusiano? Basi nyoka kwenye mahusiano. Utakayoyakuta ni hivyo hivyo. Mimi sina kazi. Nikikwambia mtaki, msio mnatuuliza maswali. Kumbe nyinyi mnajitafutiaga mlipuko ya moyo. Nyinyi ndio mnajitafutiaga. Sasa ukiniuliza mimi na mpenzi, unategemea nikwambie kwamba sina? Yaani wewe hata ukiniangalia kwa uzuri wangu unasikia mimi niko single kweli kwa akili yako? Wewe ingia, dumbukia, usipoteze muda. Huenda ukaja ukanishawishi, alafu yule niliyekuwa naye nikaona kama kuna vitu sivipati, nikamcancel, ukawa wewe baba mtu. Why mnapenda kutuuliza maswali? Fanya majukumu yako. Asubuhi nitumie 20,000, mchana nitumie 10,000, jioni tuma 100,000. Alafu uone siku ya pili kama mimi nitasubiri wewe nitafute, lazima mimi nitaanza kukutafuta. Msipende kutuuliza maswali. Don't uliza lingayo maswali. Tunaumia. Na nikikwambia kwamba sina, wanapataga jibu. Na uzuri wote unakosa mahusiano.